Mimi nitakuwa msomaji wako leo. Mimi nakuja pale na kusomea vizuri tena kwa taratibu sana. Maadamu natumia maandiko, nitakuwa mwaminifu kwako kukusomea andiko lolote. Kwa hivyo karibu sana uweze kuchukua muda wako vizuri wa dakika 20. Shukrani.
Asante sana. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi al-Karim. Sayyidil Khalaiq wal Bashar. Nabiyuna Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mola mlezi wa viumbe, kisha sala na salamu ziende kwa kiongozi wa umma ambaye si mwingine ni mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ambaye mpaka leo anaongoza ulimwengu kwa dini nzuri, dini safi ya Uislamu. Ingawa baadhi ya watu hawana habari, wanajifanya kuweka nta katika masikio, lakini leo katika uwanja huu kitaeleweka. Kwa hiyo wewe songa tu karibu na kalamu na karatasi. Wewe tukitoa aya na kile, ukifika nyumbani fanya research yako ujue ukweli uko wapi. Maana sasa leo utasikia mpaka dini za makangarawe ambazo ukweli hazina. Mwalimu upo?
Naam.
Mimi naomba unipe salamu za Qur'ani kwanza, 30 30 Qur'ani, alafu ndio niingie katika mada husika.
30 kitabu cha Qur'ani inasema hivi.
Ndio inasemaje?
Wacha niipate nifike pale.
Na uchangamke kidogo.
Ilikuwa bali kidogo, lakini sasa nitachangamka.
30 30 Qur'an. Nataka tuangalie baina ya Uislamu na Ukristo, ipi dini ya kweli ya Mwenyezi Mungu? Na jana nilisema hapa, kama wewe unataka kujifunza leo, Uislamu ndio dini pekee, hakuna dini nyingine. Oh, itakuja oh, na sasa sikilizeni tumuone vituko. Na mimi nathibitisha kuanzia Qur'ani mpaka Yesu mimi namuweka Muislamu leo, alafu muje mniletee Yesu wenu Mkristo. Soma.
Inasema basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawasawa,
Ndio. Basi ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu ya kwamba basi mwanadamu elekeza uso wako katika dini iliyo barabara, yaani dini iliyo sawa sawa. Ehe.
ndiyo umbile Mwenyezi Mungu alilowaubia watu,
Yaani hiyo dini ambayo ni barabara ndilo umbile Mwenyezi Mungu aliwaumbia watu, yaani watu wote dunia nzima. Mpaka sasa duniani tuko watu bilioni 9.3 waliumbiwa umbile barabara la dini iliyo sawasawa. Endelea.
yaani dini hii ya Kiislamu
Yaani dini hii ya Kiislamu, yaani tayari andiko liko wazi, dini hii ya Kiislamu, endelea,
inawafikiana barabara na umbo la binadamu.
linaendana sawasawa, inaingiana barabara, inakubaliana na umbile la kibinadamu. Endelea mwalimu.
Inaendelea kusema hakuna mabadiliko katika maumbile ya viumbe
Ndio, hakuna mabadiliko katika maumbile ya viumbe vya Mwenyezi Mungu.
vya Mwenyezi Mungu.
Alafu naomba niweke sawa jambo moja. Wakati Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba Uislamu ndio dini ambayo imeumbiwa umbile barabara la mwanadamu, manabii wote tanzia Adamu mpaka Muhammadi wote walikuwa Waislamu. Haiwezekani kila nabii aje atangaze dini yake wakati Mungu ni mmoja, sheria moja, dini moja. Haiwezekani. Wote walikuja wakatangaza dini moja, sheria moja, Mungu mmoja. Kwa mfano, maana Yesu pia alipenda kufundisha watu na mifano. 13:13 Mathayo.
Inasema kwa sababu hiyo nasema nao kwa mifano,
Ndio. Kwa sababu hiyo nasema na nyinyi kwa mifano, kwa maana huenda mna masikio.
kwa maana wana masikio lakini hawasikii.
Ni kweli, yaani huenda mna masikio na kuna baadhi yetu hawasikii. Endelea.
Inaendelea kusema ndani ya kitabu cha Mathayo 13:13.
Ndio. Ndio.
Inasema hivi,
Inasemaje?
Kwa sababu hii nasema nao kwa mifano,
Kwa sababu hii nasema nao kwa mifano,
kwa kuwa wakitazama hawaoni,
wakitazama hawaoni. Yesu anasema, endelea, na kusikia hawasikii wala kuelewa.
na wakisikia hawasikii wala kuelewa.
Sasa wewe mimi leo nimeweka Mungu mmoja, dini moja, sheria moja. Ukipata ya pili ya shetani. Na ndio tunazungumzia Uislamu. Mungu ashatuelezea kwamba ndilo umbile barabara ambalo Mungu ameumbia mwanadamu. Mwalimu anayekuja atoe aya, Ukristo ndio umbile barabara ambalo Mwenyezi Mungu ameumbia binadamu. Akija anisaidie mwalimu wangu. 3:99 Qurani 99
3:99 inasema hivi: enyi mliopewa kitabu,
ndio inasemaje? Enyi mliopewa kitabu, kwa nini
kwa nini munawazuia watu
mnawazuia watu katika dini
katika dini njia ya Mwenyezi Mungu?
ambayo ni njia ya Mwenyezi Mungu? Endelea.
Inaendelea kusema
Ndio, kwani hujafika?
sijafika
Fika haraka haraka viwanja hivyo ya Mwenyezi Mungu.
ya Mwenyezi Mungu, wala walioamini mukitafutia kosa.
Wale walioamini mkitafutia kila siku kosa. Mwalimu ambaye alisimama hapa jana akiweka hii mada, kazi yake si kutangazia Wakristo Ukristo, ni kuanza kuelezea oh, Waislamu wana shida hii, oh, Waislamu. Sasa wewe kama unaupenda Uislamu, njoo ndani ya Uislamu, wacha kuambia watu kwamba Uislamu dini mbaya. Uislamu dini ya Mungu, na imetangazwa tangu mwanzo wa Adamu, na kuonyesha tangu mwanzo wa Adamu Uislamu ni dini bora. 17:3 Mwanzo 17:3 Mwanzo
17:3 Mwanzo inasema hivi, inasema Abraham akaanguka kifudifudi.
ndio inasemaje? Abrahamu akaanguka kifudifudi.
Mungu akamwambia akasema,
Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu mimi Mungu nimefanya na wewe,
mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi,
na wewe utakuwa baba wa mataifa mengi,
wala jina lako hutaitwa tena Abraham,
wala jina lako hautaitwa tena Abrahamu,
lakini jina lako litakuwa Ibrahimu.
lakini jina lako utaitwa Ibrahimu. Hapo tayari Mwenyezi Mungu anamuokoa Ibrahimu kutoka katika ukafiri, anamuingiza katika Uislamu. Habari ndio hiyo, anamuondoa katika ushirikina, anamuingiza katika Uislamu. Mimi nangoja mwalimu akuja aseme, oh, Ibrahimu alikuwa Mkristo, oh, ilikuwa ikawa, alafu tutachunguza nani alianza Ukristo. Hey, ukija hapo tutachunguza nani alianza Ukristo na ulikuja mwaka gani. Mwalimu wangu, nafikiri niko hapo hapo. Kama Ibrahimu amesilimishwa na Mwenyezi Mungu katika kitabu cha Mwanzo sura ya 17 mstari wa 3, je, Qur'ani inakubali? Sura ya pili sura ya pili aya 130 32. Fanya haraka.
Inasema hivi, na ni nani atakayejitenga na mila ya Ibrahimu
Ndio. Na ni nani atajitenga na mila ya Ibrahimu? Kwani Ibrahimu amefanya nini? Nipe vitu.
akaichukia dini hii ya Kiislamu?
Kumbe wewe ukija ukichukia Uislamu umejitenga na mila ya Ibrahimu. Yaani Ibrahimu humjui. Endelea.
Isipokuwa anayetia nafsi yake katika upumbavu.
Ukiona mtu yeyote anasimama kuupinga Uislamu, ameweka nafsi yake katika upumbavu. Endelea.
Inaendelea kusema, na kwa yakini sisi tulimchagua Ibrahimu
Ndio. Mwenyezi Mungu anasema yeye alimchagua Ibrahimu wapi?
katika dunia, kwa hakika yeye katika ahera
Katika dunia. Na huyo Ibrahimu katika akhera
atakuwa miongoni mwa watu wema kabisa.
atakuwa miongoni mwa watu wazuri kabisa. Endelea.
Endelea kusema, kumbukeni habari hii,
Ndiyo. Kumbukeni habari hii.
Mola wake alipomwambia
Mola wake alipomwambia nyenyekea Ibrahimu, akanena
nyenyekea, akanena, nimenyenyekea kwa Mola
nimenyenyekea kwa Mola wa walimwengu wote.
wa walimwengu wote.
Tafsiri ya Kiarabu, wakati Mwenyezi Mungu anasema aslim, silimu ama kuwa Muislamu, akasema aslamtu lirabbil alamin, nimesilimu, nimekuwa Muislamu kwa Mola wa walimwengu wote. Huyu ni Ibrahimu Nimesema huu Kristo tutauchunguza. Nani alianza? Kama ni Yesu mtakuja kutueleza. Yesu hata hana habari kama kuna dini inaitwa Ukristo. Mwalimu 3:51 Qurani.
3:51.
Qurani, fanya haraka.
Ninaenda hivi, nasema hivi 3:51.
Ndio. Ehe.
Hakika Mwenyezi Mungu ni Mola wangu
Hakika Mwenyezi Mungu ni Mola wangu na ni Mola wenu.
na ni Mola wenu,
Yesu anasema, endelea.
basi mwabuduni.
Basi muabuduni.
Hii ndiyo njia iliyonyooka.
Hii ndiyo njia iliyonyooka. Yesu anaelezea wanafunzi wake. Endelea.
Lakini Isa alipoona ukaidi wao
Lakini Yesu alipoona anawaelezea watu ya kwamba Mungu ni mmoja,
umeshitadi, alisema,
watu wale wamekataa kufuata njia yenye Yesu anawaambia. Watu aliwaambiaje?
nani watakuwa wasaidizi wangu kwenda
Yesu anauliza swali, nani watakuwa wasaidizi wangu kwenda? Ngoja kwanza. Kwenda sijui ni kununua credit, sijui ni kununua maji ama ni kukula chakula. Endelea.
katika kuitangaza dini ya Mwenyezi Mungu?
Katika kuitangaza dini ya Mwenyezi Mungu,
Wanafunzi wake wakasema,
wanafunzi wale 12 disciples wakasema, ehe,
sisi ni wasaidizi wa kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu.
sisi ni wasaidizi wa kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu. Ngoja, dini ni nyingi. Hapo wanafunzi wanasema ni wasaidizi wa Yesu kwenda kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu, lakini dini ni nyingi. Sitaki kuweka ni dini gani. Maliza aya
Inasema tumemwamini Mwenyezi Mungu
inasemaje? Jambo la kwanza, sisi wanafunzi wako tumemwamini Mwenyezi Mungu, ehe,
na ushuhudie kwamba sisi
na ushuhudie ya kwamba sisi
tumejisalimisha
tumejisalimisha kwa Mwenyezi Mungu.
kwa Mwenyezi Mungu.
Ina maana sisi ni Waislamu. Yesu na wanafunzi wake ni Waislamu. Swali, Ukristo mliupata wapi? 11:29 Mathayo.
11:29 Mathayo.
Unataka kucheza bwana, mada hii nzito na inataka umakini sana. Endelea.
Jitieni nira yangu
Yesu mwenyewe anasema jitieni nira yangu na mjifunze kwangu, mimi ni mpole Yesu na mnyenyekevu wa moyo.
na mjifunze kwangu, mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Yesu anasema jitieni nira yangu mujifunze kwangu, kwa kuwa mimi Yesu ni mpole na ni mnyenyekevu wa moyo. Kwa nini Yesu alisema hivyo? Alisema kila kitu atakachokifanya watu wafate, kwa sababu yeye anasema yeye ndiye njia, uzima na kweli. Mtu hawezi fika kwa Baba ila kwa njia ya Yesu. Sasa Yesu alikuwa Muislamu, wewe Kristo uliupata wapi? Yesu mwenyewe Muislamu, Ukristo uliupata wapi? Na ndio nitolea andiko, Yesu anasema Ukristo ni dini ya Mungu ya kweli. Andiko moja kwa Biblia, kuanzia Mwanzo 1:1 hadi Ufunuo 22:21. Njoo toe aya moja tu. Yesu anasema, enyi wanafunzi wangu, Ukristo dini ya kweli ya Mungu. Kama hakuna, njooni msikitini mwache kusumbua watu. Njooni, milango ya msikiti ziko wazi. Ziko wazi kabisa. Mwalimu, basi simamisha muda. Haya, bado. Anashikia.
Haya,
Yaani maiki zinaanza kukataa mapema hii.
inawezekana hapa kwa hii bagi yako kuna kitu.
Sio bagi. Ukweli unadhihirika.
Kuja utoe hapa.
Wewe ngoja kwanza mkuje mtoe mahali mlitoa Ukristo. Kama ni ndani ya mifuko zenu mtasema leo. Yaani hakuna kwa Biblia nzima. Na nangoja mwalimu anayemsimamisha leo namnyoa na maji bila, namnyoa na wembe bila maji. Kwa taarifa yako hapa haja amejipanga, naona ananichekelea. Sikukuita. Pole. Mwalimu, tuangalie tunaelezewa nini na Yesu mwenyewe kuhusu Kristo.
Naam.
Maana Biblia pia inajua kwamba kuna watu lazima wao wamepotea. Na ndio maana Mwenyezi Mungu alisema, hebu nisomee sura ya 3 aya 100 Qur'ani. 3:100 Qur'ani.
3:100 kitabu cha Qur'ani.
Soma.
Enyi Mlioamini, mkiwatii baadhi ya wale waliopewa kitabu,
Ehe. Mwenyezi Mungu anatangaza kwa Waislamu wenye imani wakiwatii baadhi ya watu waliopewa kitabu, ina maana Wakristo. Endelea.
watakurudisheni kuwa makafiri badala ya Uislamu wenu.
Haki ya Mungu. Mungu ashasema wazi. Sasa swali, Wakristo ni watu gani? 15:18 wa Korintho wa kwanza.
15:18. Na hapo nao waliolala katika Kristo wamepotea.
Ndio. Wapi? Wamefanyaje? Sasa kama wamepotea ni dini. Alafu sasa utakuwa hauelewi. Mimi nashindwa kuelewa Ukristo ni dini ya Mungu au ni jina la Yesu? Kwa sababu ukija ukisema Ukristo ni dini ya Mungu nitashindwa kukuelewa, lakini ukija ukinieleza ni jina la Yesu nakubali. 1:1 Mathayo.
1:1 Mathayo, kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo.
Ndio. Kumbe neno Kristo ni jina la Yesu na alipewa na sababu. 11:18 Mathayo.
11:18 Mathayo inasema hivi, 11:18 kitabu cha Mathayo.
Ndio. Inasemaje? Ehe. Ndio.
Maana Yohana
12:18.
12:18 inasema, tazama mtumishi wangu
Ndio. Mungu anasema tazama mtumishi wangu. Nani? Yesu. Endelea.
niliyemteua, mpendwa wangu, moyo wangu uliopendezwa naye,
Niliyemteua, mpendwa wangu, moyo wangu uliopendezwa naye, nitatia roho yangu juu yake.
nitatia roho yangu juu yake.
Yesu maana yake ndo akaitwa Kristo, maana mpakwa mafuta. Sasa wewe ukija kusema dini yangu ni Kristo, ina maana utambadilisha Yesu kuwa ni dini? Ile sio dini bwana. Njooni kwa Uislamu. Uislamu ndio dini ya kweli ya manabii wote kuanzia Adam mpaka Muhammad. Itakuwa ni akili mbaya, hata wanafunzi watashindwa kuwaelewa. Wanafunzi watashindwa kuwaelewa mkisema ya kwamba Musa alikuja duniani dini yake ikaitwa Musa. Ukaendelea ukasema ati Nuhu alikuja duniani dini yake ikawa Musa. Yaani huyu Nuhu anakuja kutangaza Mungu mmoja, dini mbalimbali. Itakuwa haiendi katika akili. Njoo mtoe aya Ukristo ulianza na nani? Njoo utoe aya. Njoo utoe aya. Kama hakuna, mfunge makanisa, moja msikitini. Huo ndio ukweli. Maana Ukristo sio dini ya Mungu. Ukristo ni mambo tofauti kabisa kabisa. Ndugu zangu, kuna misemo zinasema ukifumba macho utapotezwa. Naomba ndugu zangu wa Kristo msome vitabu, msikae tu kuhubiriwa, kaeni mfikirie. Kama Yesu mwenyewe haujui Ukristo, alafu alijua kuna watu watakuja kutokea, watakuwa ni akina nani? 24:23 Mathayo.
24:23 Mathayo inasema hivi, 24:23 Mathayo, nimefika hapo.
Ndio, ndio inasemaje? Fanya haraka. Ehe, soma.
Inasema, wakati huo mtu akiwaambia, tazama Kristo yupo hapa
Tazama Kristo yuko hapa
au yuko kule, msisadiki, kwa maana watatokea makristo wa uongo.
au yuko kule, msiamini. Ndio. Sasa andiko limepatikana, watatokea makristo wa uongo kwa Biblia. Ije itoke aya, watatokea makristo wa ukweli. Je, wa uongo wamepatikana, wa ukweli wako wapi? Maana tunaruka tu, sisi ni Wakristo, Wakristo bila dini. Tumepata Kristo ni jina la Yesu, sio dini. Huyu Kristo dini yake gani? Dini yake gani? Kuna maandiko mengi, kuna aya nyingi, lakini mimi sitaki kwenda. Mimi najua yule atakayekuja, mimi namngoja awamu ya pili aje atambe ndio nimlambe vizuri. Kwanza dakika 10 tu. Maana hapa kuna swali, ni dini gani baina ya Uislamu na Ukristo unaopeleka watu peponi? Sasa kama Ukristo unapeleka watu peponi, itoke aya kwanza ithibitishe ni dini ya Mungu. La pili, baada ya kuthibitisha ni dini ya Mungu, ndio tuangalie, je, ina uwezo wa kupeleka watu peponi? Kama si dini ya Mungu, itapelekaje watu peponi? Ukristo umeanza lini na wapi? Alianzisha Ukristo 11:25 Matendo
11
25 Matendo ya Mitume.
11:25 Matendo ya Mitume inasema hivi,
Ndio, ndio,
inasema Kisha akatoka akaenda Tarso
Kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli.
kumtafuta Sauli. Hata alipokwisha kumuona
Hata alipokwisha kumwona akamleta Antiokia.
akamleta Antiokia. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima
wakakusanyika pamoja na kanisa
wakakusanyika pamoja na kanisa
na kuwafundisha watu wengi,
na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo.
na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
Kwa akili timamu ya mtu aliyeenda shule, Yesu ana wanafunzi hajawaita Wakristo, lakini hili jina kwa mara ya kwanza linatokea Antiokia baada ya miaka 14 kuondoka Yesu. Na Yesu ametuambia mtu akitokea jangwani akisema kwamba Kristo yuko hapa msikubali. Sasa nyinyi mtakuwa mnatupeleka wapi? Ukristo sio dini ya Mungu. Njooni mtoe hata kwa gazeti kwamba hii dini ya Ukristo ni dini ya kweli ya Mwenyezi Mungu. 3:19 Qur'ani.
Inasema bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Ndiyo, bila shaka dini ya haki. Njoo toa aya hata kwa gazeti kwamba bila shaka dini ya kweli mbele ya Mwenyezi Mungu ni Ukristo. Moja tu. Bila shaka, yani bila wasiwasi, dini ya kweli mbele ya Mwenyezi Mungu ni Ukristo. Kazi yako ni kuja kupingana tu, na kupinga maandiko. Ilikuwa ikawa. Njoo na kungoja. Baada ya ngapi? Wanangoja nikukumbushe. Yaani umechanganyikiwa. Sawa sawa. Mimi nangoja mwalimu anayekuja. Hii mada nzito si mchezo. Njoo mtueleze Ukristo mliutoa wapi? Alafu nisomee Mkweli Mwaminifu juzi ya pili ukurasa wa 270. Mkweli Mwaminifu, fanya haraka. Hiyo ilikuwa naacha.
Iko bali, utasoma baadaye.
Kwa nini?
Muda wako umekwisha.
Si mmebeba vitabu visomwe?
Utasoma tu, si iko hapa kwani imehama.
Basi nisomee ile alafu nikae.
Haya, acha nikusomee.
Hilo tu alafu nikae. Naona leo walimu wameingia baridi.
Haya, kitabu ya kwanza na ya pili.
Ndio.
Ukurasa wa ngapi?
70.
Ukurasa wa 70.
Ndio.
Haya, ukurasa wa 70 imefika.
Ndio.
Hadithi namba ngapi?
Hiyo neno hapo juu, kuzuka kwa Ukristo.
Ukurasa wa 70.
270, 270, 270.
Ulikuwa umesema 70.
Wewe ulisikia vibaya.
Nafikiria sisikii.
Wa upo. Najua leo umehama.
Haya.
Ulidhani ni mchezo lakini hapa kuna kivumbi.
Nimefika mlango wa Magufila
Soma. Kuzuka kwa Ukristo.
270.
Sasa mbona umechanganyikiwa mjomba? Okay.
Unajua hii vitabu ya Muhammad ieleweke.
Kama hakuna, na kwa nini unayo? Kama Muhammad ni mbaya, mbona una vitabu vyake?
Nimefika, si nikuhubirie. Unataka nikusomee ngapi?
270 hapo juu, kuzuka kwa Ukristo.
Mimi sioni kitu kama hiyo.
Njoo. Narudi sehemu ya pili. Sema umeruka kusoma hilo.
Nakuwekea hapo. Ndio hapo.
Mimi ninayo.
Haya, muda wako umekwisha, kuna.
Asante.
Kwanza Wakristo Bwana asifiwe. Waislamu takbir. Hakuna Waislamu na Kisumu. Sasa imekuwa muda wa dakika 20 baada ya Muislamu, na amejaribu kufuruta kaba padi yake, kwa maana yeye ni Muislamu na hawezi akasimama pale akasema hey, Uislamu si dini ya Mungu, hawezi. Sasa dakika 20 tunampa Mkristo atuambie hiyo mapito huyu jamaa amepita shortcut ama amepitia highway. Karibu dakika 20.
Haya, nashukuru sana. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waislamu takbir. Wako wawili tu. Alafu jambo la kwanza, Waislamu kama kitu mumekosa siku ya leo ni mwalimu huyu. Nimemwangalia nikaona ualimu wake umekwisha. Kwa sababu gani? Ameanza kuulizia muda wangu umeisha, muda wangu umeisha, kumbe ni hoja imeisha, hana huyu mwalimu huyu. Na ukinukuu maneno yake ya kwanza aliyokuja nayo kusema, alizungumza akasema wale watu Waliopungukiwa na akili. Lakini hajatueleza waliopungukiwa na akili ni akina nani. Mimi nakueleza Qur'ani 204 tafsiri yake Farisi. 204.
204 kitabu cha Qur'ani.
Maana ametaja tu waliopungukiwa na akili, hakutueleza hao waliopungukiwa na akili ni akina nani. Soma na hiyo baruani urudishe hapo, nataka itumike saa hii mwalimu wa Kiislamu.
Alisema tu kwa mdomo. 204.
Ndio.
Waislamu walikuwa wakati mwingine wakimwambia Mtume.
Subiri, wanaotajwa hapo ni akina nani?
Waislamu walikuwa wakati mwingine wakimwambia Mtume laina, yani kuwa ukituchunga kama mchungaji mzuri anavyowachunga wanyama wake, kwani sisi ni wajinga.
Teremka. Safi. Kama Kwa nini? Yaani Waislamu. Kwa hiyo Waislamu ndio akina nani?
Wajinga
Yeye amesimama akasema watu ambao wamepungukiwa na nini?
na akili na kutoa andiko, na wewe umetoa
Na hakutoa andiko. Mimi nimetoa Waislamu ni wajinga. Usinipige mawe Qur'an.
akuja vute.
Ya pili mwalimu, katika na leo hadithi ya Mtume Muhammad, japo kwa tunamuita mtume si wa kweli, lakini kidogo kaongea ukweli fulani. Chukua muntakhabu hadithi ni kuonyesha ukweli aliyozungumza.
Niko leo hapa
Ukurasa wa 7 hadithi ya 8.
ukurasa wa 7.
Hadithi ya 8 hiyo ni mpya kabisa, kijana hujaisikia.
Ukurasa wa 7 hadithi ya 8.
Muntakhabu hadithi.
Inasema hivi, ama kuhusu misafara mitatu muhataba.
Ndio. Muntakhabu hiyo.
Ukurasa wa 8
Ukurasa wa 7 hadithi ya 8.
inasema hivi,
Ndio.
Haifa amesimulia kuwa Rasulullahi amesema Uislamu utadhoofika,
Ndio. Amesema nini? Uislamu utadhoofika.
utafifia polepole
Uislamu utafifia. Pole, kama vile umeona sasa umeanza kufifia. Pole pole.
kama vile wako wawili, kama nguo iliyofifia, mpaka haitajulikana saumu
Safi. Mpaka haitajulikana saumu
wala zaka wala hija.
wala zaka wala nini. Yaani unaona mpaka kuishiwa na aya wataishiwa kama vile umeona ameishiwa. Hiyo ni dalili ya Uislamu unafifia. Nikuonyeshe kwa nini unafifia mwalimu wangu. Amekuja akasoma 30 30 kitabu cha Qur'ani na akasahau jambo moja, akajigamba hapa, oh, unaona ndio ukweli. Wacha nikufundishe Qur'ani, wewe hujui Qur'ani. Usiongeze maneno ya Qur'ani wala usipunguze maneno ya Qur'ani, utapigwa radi. Mwalimu wangu 30 30 baruani.
Naam. Hey.
Hiyo aya aliyoisoma tunaisoma tena hivyo hivyo.
Unajua huyu ni Muruya alisilimu, amepigwa chenga Kiarabu hapa.
Karibu utakuja kusikia nipeko hiyo mkweli mwaminifu. Utasikia hapo soma.
Inasema
30 30 Qur'an.
basi uelekeze uso wako sawa sawa
Basi uelekeze uso wako sawa sawa kwenye dini.
kwenye dini ndilo umbile la Mwenyezi Mungu alilowaubia watu.
Safi.
Hapana mabadiliko katika uumbaji wa Mwenyezi Mungu.
Sasa huyu pamoja na mwenzake ambaye kuna akili sawa na yeye anaitwa Sheikh Farisi, akaja akaongeza yaani dini hii ya Uislamu ili anasibishe kwamba Uislamu umekuwepo, mtu anapozaliwa anakuwa Muislamu. Wacha nikufundishe leo mwalimu wangu.
Labek
582 baruani 82 tanibii yake ni kuonyeshe watu wanazaliwa wakiwa dini gani.
5
Soma 82, alafu kuja hapo ukatae tukucheke kabisa mchana.
5 582 inasema hivi, na haya yameonekana kuwa Waislamu wengi duniani
Ndio. Ndio. Sikiliza haya hiyo vizuri. Haya wanaonekana kuwa Waislamu wengi duniani asili yao ni Waislamu mwalimu.
asili yao walikuwa Wakristo. Hiyo kujavute
Hiyo kama wewe kidume kweli, nenda ukataa hiyo. Na ndio sababu unaona mtoto wa Kiislamu akizaliwa leo, baba anashika sikio la kulia, anaanza kumwadhinia kwa sikio, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha, mara tatu, Allahu akbar, Allahu akbar, sijui vitu gani. Yaani anamtoa katika Ukristo, anamfanya kuwa kafiri. Mwalimu, unanielewa?
kabisa
Kwa hivyo hata Muislamu amesema kwamba watu wote wanazaliwa wakiwa dini gani?
Wakristo.
Hiyo nafikiri imepata hoja nzuri kabisa. Alafu mwalimu akaja akakosea akasema manabii wote walikuwa wanatangaza Mungu mmoja, walikuwa wa dini moja, lakini nikasahau kidogo.
Naam.
5:4 kitabu cha Waefeso. Nimuulize swali anapokuja hapo.
Waefeso 5:4 inasema hivi,
5:4. Manabii wote sikiza.
Bwana mmoja, imani moja
Bwana mmoja. Sasa kuja tueleze kama wako na imani moja, alafu
na ubatizo mmoja.
ukija hapo tueleze kama huwa mnabatiza ndio tukubali kwamba Uislamu ulikuwepo. Hiyo nafikiri umenielewa kabisa.
Umevuta
Tena kifo cha mende mwalimu wangu.
miguu juu,
Amekuja akasema kwamba Ibrahimu, unajua aliandika, ameongea mambo mengi mpaka nikashindwa kuandika, ni kama composition hii. Aliandika vitu vingi sana. Akasema hivi, akasema Mwanzo 17:3, alafu akasema Ibrahimu alisilimishwa. Ukija hapa, maana ulisahau kutueleza, aliposilimishwa ni nani aliyemsilimisha na alipigishwa shahada gani? Maana ukisilimu lazima useme ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah. Alitamka shahada gani ndio akawa Muislamu? Mwalimu, unanielewa?
ndiyo hiyo
Na akasema kwamba alibadilishiwa jina ikawa nani? Ibrahimu. Kwa hivyo jina linaonyesha alikuwa ni Muislamu. 4:19 Qur'ani.
inasema jina wala kanzu.
Jina. Hiyo ni Biblia unasoma ama ni nini?
Ni Qur'an.
Haya, soma.
Jina
Usikilize vizuri, usijifanye unaandika. Jina sio nini?
wala kanzu si Uislamu.
Kwa hivyo usije ukaona mtu anaitwa Abubakari ukasema huo ndio Uislamu. Hapana, Uislamu ni vitu vingine, kama vile uko na hiyo maji unatununulia hata sisi hapa tunakunywa.
Hata huyo anaitwa Elias Muhammad na si Muislamu.
Na si Muislamu. Sasa utasema kwa sababu ni Muhammad ni Muislamu. Shindo katika jina la Yesu. Mwalimu akakosea akasema mimi nataka nipitie tu hoja zake.
Naam.
230 Qur'ani. Usisome. Akasema hivi, mila ya Ibrahimu alikuwa ni Muislamu. Mimi nakataa. Mila ya Ibrahimu ilikuwa gani? 3:29. Utaniangalia Wagalatia. Sikukupeleka msikitini, sikiliza.
Na kama nyinyi ni Wakristo,
Kama nyinyi ni Waislamu.
kama nyinyi ni Wakristo, basi mumekuwa uzao wa Ibrahimu,
Ndio. Kwamba kwa hivyo mkiwa Wakristo mmekuwa uzao wa nani?
wa Ibrahimu na warithi sawa sawa na ahadi.
Teremka na warithi na ahadi. Kwa hivyo mila ya Ibrahimu alikuwa ni Mkristo. Nafikiri umenielewa. Kuna vitu vingi sitapitia sana mwalimu kwa sababu ya muda, lakini 3:100 Qur'ani akasema ukifuata watu wa kitabu utakuwa kafiri, lakini sio hivyo, wewe ulikosea. 6:41 Qur'ani, wewe kusoma Qur'ani vizuri ndio tunashangaa unajifanya hapa wewe hafiz, lakini hakuna. Ndio naona unasahau mkweli 270 hakuna, kila kitu hakuna.
Ananiambia ukweli juzuu ya pili badala aseme ya kwanza.
Sasa soma hiyo alafu tufundishe watu.
6.
6:41, maana amesema ukifuata Wakristo utakuwa kafiri, lakini wakafiri wamekuweka tangu kitambo. Soma
Haya inaonyesha kuwa makafiri wa zama hizo walikuwa afadhali katika itikadi yao juu ya uwezo wa Mwenyezi Mungu kuliko
haya, yanaonyesha kuwa makafiri wa zama hizo walikuwa afadhali. Safi. Ukisikia hawa sio wengine, usitafute kule chini. Hawa huyu amekaa hapa na wengine wawili kuliko hao Waislamu.
hawa Waislamu wa zama hizi wanaomba mizimu na makaburi na majini,
Wanafanya nini? Wanaombanga mizimu, wanaomba makaburi. Na ndio sababu nasikia kila saa Allahu Akbar, hutujui ni kitu gani wanasema huko msikitini.
na huko ndani kuna majini bado.
Hata majini wote ni Waislamu. Kwa hivyo hiyo nafikiri imekufa kifo cha mende. Wacha nifundishe watu, mwalimu wangu. Amesema hivi, alisoma 11:25 akasema Paulo ndiye aliyeanzisha Ukristo. Hapana, andiko alikusema hivyo, rudia ile andiko 11:25. Ukipata mahali Paulo alianzisha Ukristo, simama, sisi tuingie msikitini.
Inasema hivi 11, wacha tusome 26 kwenye pointi kabisa.
Ndiyo. Ehe.
Inasema hivi, hata alipokwisha kumwona akamleta Antiokia.
Ndiyo. Safi. Ndiyo.
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima akakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi
Ndiyo. Ehe. Na wanafunzi waliitwa
waliitwa Wakristo hapo Antiokia.
wapi? Kwa hivyo si Paulo alianzisha.
Hapana, ni kuitwa.
Wewe ulitoa wapi ya Paulo bwana?
Yaani alisema kuanza na hapa inasema kuitwa.
Kuitwa.
Sasa kuitwa na kuanza ni kitu moja,
Kiswahili unajua ni waua hapa hapa.
ni pale pale.
Ni peko. Lakini sikiliza, aliyeanza kuwaita Wakristo ni nani? Mwalimu wangu 9:41 Marko.
Naam, inasema na yeyote atakayewanywesha nyinyi kikombe cha maji, kwa kuwa nyinyi
Ehe. Ehe. Ndio. Cha nini? Kwa nini? Ni? Ndio.
ni watu wa Kristo.
Wanani? Kwa hivyo Yesu mwenyewe ndiye Oh, Paulo, sijui Paulo alikukosea nini. Alafu mwalimu akaweka challenge akasema hivi, tuonyeshe hata kwa gazeti, hata kwa Qur'ani, sijui hata kwa nini, akaleta kejeli nyingi, Ukristo umeanza ama umekuwepo ama umetajwa. 4:131 baruani. Hiyo ni mpya.
4:131.
Kwenye tanbii. Yaani mimi naweka vitu vipya leo, hakuja vunje, tumuone mkweli.
Hawezi.
Kama utaweza njoo kanisani bwana.
4
Tukuite Judas. 4:131.
inasema hivi, tumewahusia watu wa dini zilizotoka mbinguni,
Ndio. Qur'ani inasema tumewahusia watu wa dini zilizotoka wapi?
mbinguni, katika watu wa kitabu
Maliza. Katika watu wa kitabu.
na nyinyi Waislamu.
Kwa hivyo dini zilitoka mbinguni ni baina ya watu wa kitabu ambayo imetajwa hapo. Si ni kweli mwalimu wangu?
Naam.
Swali tunauliza Qur'ani, watu wa kitabu ni akina nani? 16:125. Watu wa kitabu.
Watu wa kitabu ni wa dini gani?
Alafu nikuonyeshe sasa Muhammad si Muislamu wala hajui Uislamu ni kitu gani.
Najadiliana
Sasa unaambiwa jadiliana.
na watu wa dini zilizotangulia
Kwa hivyo ni dini zilizotangulia, hii yake imekuja nyuma. Watu wa dini zilizotangulia
katika watu wa Biblia,
katika watu wa Biblia, yaani na nani?
yaani Wayahudi na Wakristo
Kwa hivyo Wayahudi na Wakristo ni dini zilizofanya nini?
zilizotangulia.
2:62 Qur'ani.
Inasema na amemleta kwa wengine.
Ndio 2:62.
262 262. Oh, 262 inasema hivi,
Mbali na kuonyesha Wakristo walitangulia Uislamu ujulikani. Alafu hapo nikutege na kitu fulani hapo, kuja uingie tukumalize. 2:62 mwalimu.
inasema hivi 262.
Ndio.
Inasema katika walioamini mitume ya zamani
Safi. Katika walio, yani wale wenye wako na imani, walioamini mitume ya zamani, Wayahudi, Wakristo, Waislamu wako hapo.
na Wayahudi na Wakristo na Wasabai. Hakuna
Sasa unafanya nini msikitini bwana? Qur'ani imekukataa.
alidanganywa.
Wewe bado unafanya tu Allahu Akbar ukielekea huko. Wacha kuomba milima bwana, aomba Mungu wa mbinguni. Oh, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Alafu anapiga kakitu hivi, sijui atahiyatu, sijui. Hii ni vitu gani? Hii ni mazingaombwe hii. Wanapiga hivi. Atahiyatu. Akija hapo utaona.
Atejini mahaba.
Abudu Mungu kwa kweli. Maana Qur'ani inasema Wakristo ndio waliotangulia. Mwalimu wangu upo.
Nipo
42:13 Qur'ani.
42:13.
Tutachezea kwa Qur'ani leo. Ukiingia kwa Biblia tukufundishe.
Wacha tuchezee hapo ndani. Waja huko hapa mkubwa. 42:13 inasema hivi ndugu yangu.
Ndio.
Inasema nimefika pale.
Ndio. Soma.
Inasema hivi, amekupeni sheria ya dini
Ndio. Amekupeni sheria ya dini ile ile haijatajwa.
ile ile aliyemuhusia Nuhu
Hiyo dini imehusiwa Nuhu na Musa akahusiwa na Isa akahusiwa, wala
na Musa na Isa kwamba simamisheni dini wala msibarikiane kwayo.
yaani hii dini wamehusiwa Musa, Isa, Nuhu, lakini Muhammad alionyeshwa tu, akaonyeshwa hii ndiyo dini ambayo watu wanafaa kufuata. Sasa alipoonyeshwa, alionyeshwa watu gani? Tumeona kitabu cha Qur'ani nasema Wakristo na Wayahudi, Waislamu hawapo. Kwa nini tunasema hawapo? Hata Muhammad mwenyewe hakuwa Muislamu. 6:14 Qur'ani.
6:14
Na kama alikuwa Muislamu, leo tupatie andiko Muhammad alikuwa Muislamu. Tupe leo.
akileta leo, mimi naitwa Osama bin wa Madeni. Inaitwa 6:14.
Ananiangalia vibaya. Mpeni maji bwana, aache kuniangalia vibaya.
Yaani we pole pole usifanye aliye bwana.
Ni neno la Mungu. Akose fare, aseme oh, sikupata fare ya kuja kesho.
Anaweza kosa kuja kesho. Sema
Aanze kusema nimetoka Nairobi na nimetoka hapo. Soma.
sema.
Ndio.
Je, nimfanye Mola wangu asiyekuwa Mwenyezi Mungu ambaye ndiye muumba wa mbingu na ardhi, naye hulisha wala halushi?
Je? Ndio. Safi. Ndio.
Sema,
Muhammad anasema, sema, hakika mimi Muhammad nimeamrishwa
hakika mimi nimeamrishwa niwe wa kwanza katika wenye kusilimu.
katika. Kwa hivyo Qur'ani inasema wa kwanza katika wenye kusilimu ni nani?
Anaitwa Muhammad.
Swali, kusilimu ni kufanya nini? 6:22. Nimwinjike kitu hajaisikia.
122 hapo hapo tu umekuwa.
622
Maana katika waliosilimu Muhammad ndiye wa kwanza. Soma.
inasema, je, aliyekuwa maiti kisha tukamuuisha na tukamjalia nuru, yaani aliyekuwa kafiri kisha akasilimu.
Ndio. Aliyekuwa maiti. Ndio. Safi. Alafu kwa hivyo kwa mujibu wa Qur'ani kusilimu ni kutoka katika ukafiri na kuingia katika Uislamu. Na Muhammad amesema yeye ndiye wa kwanza katika wenye kufanya nini?
Kusilimu
Wapi alisilimu? Nani alimsilimisha? Na alipiga shahada gani? Tuamini leo Muhammad alikuwa Muislamu.
katika hoja zako hiyo, labda kunyesha mvua ya kokoto.
Katika hoja hapo. Mwalimu wangu 2:12-19 Qur'ani.
Naam, 12:19.
Sitaki kugonga nyundo sana, nasubiri akuja aanguke vizuri.
Pole pole.
Namwekea mitego tu.
Inasema, unaona kuudhana kulikuwako zaidi ya miaka 400
Ndio. Kuuzana kulikuwepo zaidi ya miaka 4000
kabla ya kuja dini ya Kiislamu
kabla ya kuja dini ya Kiislamu aliyokuja nayo.
aliyokuja nayo Nabii Muhammad
Kwa hiyo Muhammad ndiye amekuja na dini gani?
ya Uislamu.
206 Qur'ani tanibi.
206
Miaka 4000 imepita ndio Muhammad akaja na dini gani? Ya Uislamu.
ya Uislamu inasema hivi, 206 kitabu cha Qur'ani
Soma. Ndio. Ama 270 ile utapata tanibi.
inasema baadhi ya mifano ya hukumu zilizonasikiwa 206 zilizovutwa
Ndio. Ulevi ulikuwa halali.
ni hapo hapo.
Soma.
Kwa hukumu nyingine ni ulevi. Ulevi ulikuwa halali kabla ya kuja Uislamu.
Ndio. Ulevi ulikuwa halali kabla ya kuja. Kwa hiyo kabla ya kuja Uislamu ulevi ulikuwa nini?
Kuna walikuwa wanalewa huko
Naye amesema hata Adamu alikuwa nani?
Muislamu
Swali ukija hapa, ni nani aliyeishi before Adam aliishi miaka 4000? Mwalimu unanielewa?
na kabisa.
Ni nani aliyeishi kabla ya Adam akaishi miaka 4000? Sasa tunaingia katika Biblia. Maana tumeangalia tukaona wote wamehusiwa dini ambayo, na akauliza hivi kabla tusahau. Akasema ni nani aliyeanzisha Ukristo? Mwalimu wangu 12:2 kitabu cha Waebrania.
Naam, inasema tukimtazamia Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu,
Ilikuwa inaniponyoka ndio. Tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha nini? Kwa hiyo imani yetu mwanzilishi ni nani?
Yesu.
Swali la pili, ilianzia wapi? 17:5 kitabu cha Yohana.
Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliyokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwepo.
Safi. Ndio. Kabla. Kwa hiyo kabla ulimwengu kuwepo, imani yetu imefanya nini?
Ilikuwepo?
Na Muhammad.
Hakuna.
Ukurasa wa 18 maisha ya mtume.
Ukurasa wa 18 maisha ya Mtume Muhammad.
Hiyo hapo hapo.
Ukurasa hey.
Yaani Uislamu hakuna. Uislamu ni inna lillahi.
Kama huyo hata batizwa leo ni mtu wa jikoni kabisa, mwisho mwisho. Inasema na bibi huyu alisilimu siku hiyo hiyo, akafanya ibada na mtume usiku ule ule kabla ya mtu yoyote
Ndio. Ndio. Safi. Kabla ya mtu yeyote.
ulimwenguni.
Na anatuambia manabii wote walikuwa ni nani?
Hata walikuwa Waislamu.
Na huyu ndiye amefanya ibada kabla ya nani?
Huyu Hadija mke wa Muhammad ndiye alisilimu, akawa ndiye Muislamu wa kwanza ulimwengu mzima.
Sasa acha nikuonyeshe unaelekea wapi. 1971 Qur'an.
Inasema
Ukiendelea kufuata Uislamu hapa ndio unaelekea. Soma.
wala hakuna yeyote katika nyinyi
Wala hakuna yote katika nyinyi wewe sili wana wengine wako hapo ndio.
ila ni wenye kuifikia hiyo jehanamu
Ila kwa hiyo Waislamu wanaelekea wapi?
jikoni
Na unajua jikoni huendi kuota moto.
siku ya chipsi.
Unaenda kuungua. Kwa hiyo kama hutaki kuungua, njoo kwa Yesu Kristo. Maana ukija kwa Yesu Kristo 14:6 kitabu cha Yohana.
Yesu akajibu akawaambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Mimi ndimi njia, kweli. Maliza.
Mtu
Kama wewe ni mtu, hebu inua mkono nione. Kama wewe ni mtu. Bwana, sijaelewa ni jini ama nini?
inawezekana haji kwa Baba ila kwa njia mimi.
Mtu ila ya mimi. Kwa hiyo ukitaka kufika mbinguni sio kusema Allahu Akbar ama kuswali mara tano ama kupiga rakaa 200 kama Ali. Hapana, ni kukubali Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Nimeona mwenyekiti ameniambia muda ndio hivyo, anakusubiri hapa sasa, uje uteleze tumalizane vizuri. Kukuru kakara.
Sana. Bwana Yesu asifiwe wa Kristo. Waislamu takbir. Waislamu takbir. Yaani vile vitabu vimesema Waislamu utavivia ni kama kwako ya tayari. Kwanza mada inaendelea na bado kinyang'anyiro bado kinaendelea. Mwalimu wa kwanza wa Muislamu alianza dakika 20 akazungumza, na mwalimu wa pande ya pili amesimama amezungumza. Sasa tumefika mahali pengine, dakika zingine 10 10 kila mtu achukue. Sasa mwalimu wa Kiislamu, dakika 10 ni zako. Haya maneno umekubali ama bado unakataa? Karibu.
Sawa sawa. Unajua mimi naelewa kila mfamaji haishi kutapatapa. Kama mwalimu aliyetoka hapa nimemuelewa, andiko la kusema Ukristo dini ya kweli ya Mungu hakuna. Sasa hakuna haja ya kuendelea kusema tu ilikuwa ikawa. Namsikiliza tangu mwanzo, mara wa Muhammadi, mara wa sijui jini. Mimi nimeacha hapa maswali mengi sana. Kama ungelikuwa kidumu ungeyajibu. Swali la kwanza nimeliuliza hapa. Qur'ani imesema dini ya kweli mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Kama mwanaume ungekuja useme na katika Biblia Mungu anasema dini ya kweli mbele ya Mwenyezi Mungu ni Ukristo, tumalize kazi, sio kuhepa hepa. Alafu namng'ang'ania Yesu kwamba alikuwa Mkristo. Nyote waongo. Na ndio maana Yesu anawajua kwamba waongo. 24:24 Mathayo. Wewe wapi?
Imesema watatokea makristo wa uongo.
Ndio. Ndio kama huyo aliyetoka hapa, muongo mkubwa, ati Yesu alikuwa Mkristo saa ngapi wakati Ukristo umeanza miaka 14? Muongo mkubwa. Muongo namba 1, 11:25 Matendo.
11:25 Matendo.
Mbona uliogopa kuanza hapo? Yaani Ukristo sio dini, na kama wewe ni Mkristo jipigie pole. Soma andiko.
Inasema hivi, kisha akatoka kaenda Tarso
Paulo anatoka anaelekea Tarso miaka 14 baada ya kuondoka Yesu duniani. Endelea.
kumtafuta Sauli.
Kumtafuta Sauli.
Hata alipokwisha kumuona
Alipokwisha kumuona
akamleta Antiokia.
akamleta Antiokia.
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima
Kwa mwaka mzima hawa jamaa wanafanya kazi gani?
wakakusanyika pamoja na kanisa
Wakakusanyika pamoja na kanisa
na kuwafundisha watu wengi,
na kuwafundisha watu wengi na wanafunzi.
na
Rudia, rudia, rudia tena.
wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
Ndio. Wapi? Kuanzia? Ina maana dunia mzima jina Ukristo halijasikika, kwa mara ya kwanza linasikika Antiokia. Na kama una ushahidi limesikika, njoo utoe aya wakati wa Yesu wanafunzi wameitwa Wakristo. Wewe wapi? Mimi nasimama hapa na hoja, si mchezo, si mambo vile unaofikiria. Alafu Waislamu dini ya kweli, maana Mwenyezi Mungu ametoa ahadi, wanaenda peponi, na ndio maana Mungu 300 Qur'ani 300 100. Alafu mbona nikishika mic inaanza kuleta shida?
Unajua wewe unaweza kuwa na jini. 300 100.
Sasa ndio nakuja kuonyesha hata Yesu alikuwa na majini 70 saa hizi. Tega sikio.
300 inasema, enyi mlioamini, mkiwatii baadhi ya wale waliopewa kitabu,
Waislamu mkiwatii hawa waongo hawa mapasta waongo hawa,
watakurudisheni kuwa makafiri.
makafiri. Qur'ani ishasema Waislamu wenye kutii Mwenyezi Mungu, wachana na wale waliosema kwamba wanaabudu mizimu na masanamu. Wanaomtii Mungu wanaenda wapi? 43:68 Qur'ani.
43:68.
68 Qur'ani.
43:68.
Ndio.
43:68 kitabu cha Qur'ani.
Alafu nisomee mkweli mwaminifu juzu ya 3 na 4 ukurasa wa 270, useme tena hakuna.
Hiyo iko. Lakini hukusema hiyo.
Aya. Mbona saa zile ulikataa?
Kwa sababu hukusema hiyo.
Kuonyesha kuna vitu mnaficha.
Kumaanisha anasema hivi, enyi waja wangu, enyi waja wangu mlio wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo,
Soma, soma, soma haya. Soma haya. Enyi waja wangu mlio wazuri, hamtakuwa na hofu siku ya kiyama wala hamtahuzunika.
wala hamtahuzunika. Waja wangu ambao waliziamini aya zetu
Ambao waliziamini aya zetu
na walikuwa Waislamu kamili,
na walikuwa Waislamu kamili.
ingieni bustanini
Ingieni bustanini Peponi
peponi. nyinyi na wake zenu
ninyi na wake zenu mufurahishwe humo.
mfurahishwe humo.
Waislamu tayari ahadi tunayo. Mwalimu anayekuja usije kuhepa, njoo utoe aya moja. Mungu anatangaza katika Biblia, sio Qur'ani. Alafu Qur'ani yenyewe wanaisoma wakirukaruka, mara tanbihi, si usome aya. Nyiwa wapi? Njoo utoe aya moja kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo 22:21. Aya moja Mungu anawatangazia, enyi waja wangu wazuri wa Kristo mlioniamini duniani, ingieni peponi ninyi na wake zenu. Aya moja katika Biblia. Na mkiona natoa aya katika Qur'ani, jua kwa Biblia hakuna kitu, muhame muje kwa Qur'ani. Tano nyingi, dakika tano nyingi, ungesema bado mbili, tano nyingi. Kwa hiyo aya katika Biblia, Ukristo dini ya kweli ya Mungu hakuna. Hilo hakuna. Na kama unao huja utoe, sio kuanza kuhepa mara o, alafu wewe unalia kwamba Waislamu wanaswali wameelekea mlimani. Unasahau 4:1 Mathayo. Ushasahau. Si kama una mbao ya chuma, una macho ya chuma. Soma hiyo aya.
Mathayo 4:1.
Ehe.
Inasema hivi 4:1 kitabu cha Mathayo
Nini? Ndio. Inasemaje?
inasema hivi: kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani
Ehe. Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani.
ili ajaribiwe na Ibilisi.
Yaani Ibilisi alikuwa kazi ni wa Yesu, ndiye ajaribiwe. Wewe una habari kwamba Ibilisi ndiye anawatawala ninyi? Endelea.
Akafunga siku 40 mchana na usiku.
Akafunga siku 40 mchana na usiku, bado Ibilisi hamwachi. Endelea.
Mwisho akaona njaa.
Kisha Yesu akaona njaa,
Mjaribu akamjia akamwambia,
Shetani akaja akamueleza,
ukiwa ndiwe mwana wa Mungu,
ukiwa ndiyo mwana wa Mungu.
amuru kwamba mawe haya yawe mikate.
Yaani Yesu amechanganyikiwa mpaka anapandishwa na shetani kwa mlima ambayo ameukataa. Alafu Yesu mnayemng'ang'ania kila siku, oh, mwokovu. 22:18 Mathayo. 22:18, acha story bwana. 22:18 Mathayo.
22:18 Mathayo. Niko hapa nganga.
Wachana na story, mimi ndio nakupa maandiko. Kama ni magumu uache hiyo meza. 18 Mathayo ndio.
22:18 Mathayo inasema hivi.
Soma.
Inasema, lakini Yesu akafahamu uovu wao,
Lakini Yesu akafahamu uovu wao, akasema, mbona nyinyi mnamjaribu Yesu jamani kwa kusema alikuwa Mkristo?
akasema, mbona mnanijaribu
Endelea.
enyi wanafiki?
Enyi wanafiki. Yesu amewaita watu wanafiki. Kuna watu wakisimama wasikia, oh, Yesu alikuwa Mkristo, kaanza Ukristo. Unafiki ule. Unafiki. Unafiki huo Yesu ashaweka wazi. Funga hapo. Hizo dakika 5 nisomee Mkweli Mwaminifu juzi ya 3 na 4 kurasa 270, kuzuka kwa Ukristo.
Inasema hivi, kuzuka kwa dini ya Kikristo.
Ndio. Kuzuka kwa dini ya Kikristo ni raha.
Baada ya kuondoka Nabii Isa,
Baada ya kuondoka Yesu duniani,
na kama nilivyotaja kwa kwamba patakayotokea mzozo,
ndio palitokea mzozo,
kupotoka watu,
kukapotoka watu.
mzozo ulipozidi,
Mzozo huu ulipozidi,
na kama ilivyosema hadithi ya Mtume kwa ajili ya Ibni Abbas, ya kwamba wakachagua baina ya wanavyuoni wakuu wanne,
ndio kwanza, baada ya Yesu kuondoka kulizuka mzozo, na ule mzozo wakapatana wasomi wakuu wanne.
wakafanya mkutano wao hapo Maka,
Wakafanya mkutano wao hapo Maka,
kitako
kitabu walikuwa wameketi, endelea,
kujiudia dini zao.
kujiundia dini zao, kujiundia dini zao. Yaani Yesu alikuwa Muislamu, alipoondoka watu wakatoka wanaenda kujiundia dini zao. Swali hili, je, walijiundia kweli ama ni uongo? 11:17 Wakorintho wa kwanza.
11
17 Wakorintho wa kwanza.
11 17 wako.
Wewe unafanya mchezo. Ukristo sio dini. Kristo dini ya biashara, sio dini ya Mungu. Fanya mchezo. Njoo toe aya Ukristo dini ya Mwenyezi Mungu. Soma.
Lakini kuagiza haya si wasifu.
Wakorintho wa pili.
Wa pili 11:17 inasema hivi, nilinalo silineni agizo la Bwana,
Ndio. Ndio. Huyu Paulo ambaye anasema Anenalo haneni agizo la Bwana ndiye aliyeanza Ukristo Antiokia. Endelea, endelea.
Inasema
Mwalimu anisumbua.
ninenalo si ni agizo la Bwana,
Unajua unaongea sijui, huyu anakuambia usidunge shindano sana. Kesho nakuja na mwalimu wangu. Maana sasa huu mtihani. Endelea.
bali kama kwa upumbavu
Kama kwa upumbavu.
katika ujasiri huu wa kujisifu, kwa sababu wengi wanajisifu kwa jinsi ya mwili.
Ndio. Ehe. Ndio. Kumbe Paulo alijua kwamba dini anayoitangaza si ya kweli na si neno la Mungu, akaamua kujisifu. Alafu nakuja hapa mnatuambia, oh, Kristo dini ya Mungu. Njoo utoe aya moja. Na dini, bila shaka dini hii ya Ukristo ni dini kweli mbele ya Mwenyezi Mungu. Sija kubabaika.
Haya, sasa nafikiri ya kwamba bado kinyang'anyiro kinaenda mbele. Huyo ni dakika 10 za Muislamu amemaliza. Sasa tunataka tuingie katika dakika 10 za Mkristo, baadaye tuingie kukuru kakala, uliza ujibiwe. Dakika 10 Korogocho.
Haya, nashukuru sana. Unajua mwalimu wangu, mara nyingi ukionya mtu ni vizuri akubali maonyo, alafu anarekebisha njia zake.
Naam. Ni kweli
Lakini huyu tumemuonya anakuja kurudia yale yale ambayo yalikuwepo.
kabisa.
Ameanza na 24 24. Unajua nilikuwa nimekuwekea mtego mzuri tu, lakini hukujua maskini. Mpaka mwenyewe umekiri hapa, oh, kesho nitakuja na mwalimu wangu. Oh, ukija hata nao msikiti mzima wote mtahama. Soma hiyo andiko sasa.
Inasema hivi, igawa mtume
Tuanze moto sasa. 24 24 Mathayo.
24 inasema inasema watatokea makristo wa uongo
Ndio. Watatokea makristo wa uongo
na manabii wa uongo.
na manabii wa uongo. Swali, manabii wa uongo waliotokea baada ya Yesu ni akina nani? Muhammad wa kwanza kuja kusema Yesu hakufa, wakati manabii wengine akina Musa wamekiri Yesu amefanya nini?
Amekufa,
Muhammad akaja akasema Yesu hakufanya nini? Na akaelekeza watu waabudu wakielekea wapi?
hakufa Maka.
Nabii wa uongo, achana naye. Sijui unanielewa? Ya pili, mwalimu akaja akasema mkweli mwaminifu, akasema ati kwamba walikuwa wanatunga dini zao mpya, ati dini ya Kristo ni dini mpya. Wewe hujui, ukurasa 236 hapo hiyo hadi Qur'an inasema nini?
Igawa mtume hakujua kusoma wala kuandika, lakini katika simu hiyo inasema,
Sikiliza, ingawa mtume hakujua kusoma wala kuandika hajui. Katekisimu hiyo sijui katekisimu ya Uislamu ni gani, inasema nini?
na tutaitafuta.
Atakuja kutuambia katekisimu ya Uislamu ni gani? Ndio.
Hata siku moja katika mjini akaenda zake bali kujibisha
Ndio. Muhammad akaenda zake mbali kujificha katika pango la Hira.
pango la Hira, akakaa kule siku nyingi akiandika dini mpya,
Kwa hivyo alikuwa akitunga dini gani?
dini mpya.
Dini mpya ambayo Muhammad alikuja nayo.
Ndio.
Swali mwalimu, maana ni dini mpya.
Naam.
Hiyo dini mpya nani aliilete? Chukua kitabu kinaitwa Upanga Mkali hapo kurasa 22. Upanga Mkali iko hapo.
Upanga mkali
Hata hapa umeacha juu. Umeacha juu hapo hapo. Kwa hiyo hapo mahali umetoa.
hapa hapa.
Upanga Mkali yako hapo hapo hapo.
Upanga mkali.
22. Maana Muhammad alienda kwenye pango la Hira akakaa kwa siku nyingi akitunga dini yake. Ni nani alikuwa amemwalika huko ndio atunge dini yake? Soma.
Tulikuwa pamoja na mtume usiku mmoja, mara tukamkosa, tukamtafuta katika majangwa na mabonde, tukasema ameuawa.
Safi. Ndio. Safi. Ndio. Tukasema Muhammad ameuawa.
Basi tukalala usiku baya waliowahi kulala watu.
Teremka.
Kulipopambazuka, mara tukamuona akija
Kulipopambazuka asubuhi wakamwona Muhammad anakuja.
akitoka pande wa Hira,
Na pale tumesomea alikuwa pango la gani?
la Hira bado akitoka mdu mpya huko Hira.
Akitunga dini mpya, ndio. Safi.
Tukamwambia, ya Rasulullah, tumekukosa, tumekutafuta wala hatukukupata.
Tukamwambia, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu. Safi. Ndio.
Basi tukalala usiku mbaya uliowahi kulala watu.
Teremka.
Akasema, nilijiwa
Muhammad akasema, na wewe sikiliza vizuri, Muhammad anasema nilijua.
na muhitaji wa majini
Kwa hivyo mkubwa wa majini ndio alimpeleka Muhammad wapi?
huko Hira.
Pango la Hira.
Akaenda kuanza dini ya shetani.
Dini mpya. Ukurasa 20 na kitabu cha nini, asili ya majini.
Inasema
Nilikuwa nakuwekea mtego lakini ukujua kijana maskini ukaingia.
ni bahati mbaya
Sasa sikiliza, ni bahati mbaya kuwa ndio
kuwa Adamu na Hawa hawakufanya jitihada zao za kumwezesha shetani na wanawe kumwomba Kwa Mwenyezi Mungu na kuwa Waislamu.
kuvaa nini? Maliza.
Ni Mtume Muhammad tu
Ni Muhammad peke yake
aliyemsilimisha shetani akawa Muislamu,
akawa. Kwa hivyo shetani leo ni dini gani?
anaitwa Islamu.
Ndio naona anatusumbua shetani.
Anakaa hapa msikitini,
Ndio sababu mwalimu, ukiangalia vibao vyote ukiona vimewekwa hapa, utaona jina la Francis ama la Stephen, utaona Abubakari, utaona Ibrahimu.
utaona Ibrahimu
Hao wanatibu kisirani hawa. Sasa kisirani wao mnatibu namna gani bwana? Toka huko kwa hiyo dini. Alafu mwalimu akarudia tena kosa, maana nilimuonya akusikia.
Labek.
Akasema ukiambatana na Kristo utakuwa kafiri. Hapana, chukua Lulu al-Marijani mwalimu, nikufundishe funzo ambayo utakuja kurudia tena hapa. Lulu al-Marijani ukurasa 1094 hadithi ya 1880 1855.
Inasema hivi, hadithi ya Anas
Aha. Kafiri ni nani? Sikiliza.
amesema Mtume amesema hakuna mtume aliyetumwa isipokuwa amehadharisha watu wake na mwenye jicho moja mrongo.
Amesema nini? Safi. Ndio. Sasa
Eleweni kuwa yeye ana jicho moja.
yeye yaani Dajjali ako na jicho moja hapa, safi.
Hakika Bwana wenu
Na hakika Bwana wenu wewe Ibrahimu, unasikiza Mungu wenu.
Allah hana jicho moja,
Kwa hiyo Allah hana jicho moja.
hana jicho moja.
Maliza.
Katika macho yake
Na kati ya macho yake
Allah yake pameandikwa neno kafiri ni Allah
pameandikwa nini? Neno gani? Kwa hiyo kafiri ni nani? Na wewe bado unamwambia Allahu Akbar.
kafiri.
Aya, mimi siwezi kaa kwa Uislamu bwana. Mwalimu
Yaani Uislamu ni kama kuanguka na gari za liga.
hatari sana. Mwalimu, na ndio sababu unaona mwalimu kama huyu aliona ai Allah kafiri akahama. Sasa namhubiri Yesu. Mwalimu amekuja akasoma 40 40 40 kitabu cha Qur'ani, akasema nyinyi Waislamu na wake zenu ingieni katika pepo.
Ngapi?
Sisi hatukatai, endeni peponi. Hatukatai, sisi tunaenda paradiso. Lakini nyinyi mnaenda wapi?
Peponi.
Hiyo pepo inakaaje? 5:90 Qur'ani.
5:90.
Hiyo pepo sasa.
5:90 nasema hivi. Inasema
Hiyo endeni mkae huko, sisi hatutaki mkuje kwetu, mtatusumbua.
waende kwa hiyo pepo yao hiyo.
Huko kwetu paradiso hakuna misikiti, Allahu Akbar, hakuna.
Hakuna hiyo.
Soma.
Hata wanatusumbua sana asubuhi. Ninyi mlioamini, bila shaka ulevi na kamari na kuabudiwa na kuombwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu na kutazamia kwa mishale ya kupigia ramli na kuvinginevyo, vyote hayo ni uchafu na katika kazi ya shetani,
Ndio. Safi. Ulevi na kamari na kuabudiwa. Ndio. Safi. Ndio. Teremka. Yote haya ni uchafu, ni katika kazi. Kwa hivyo ulevi ni kazi ya nani?
ya shetani.
Na hao wanaenda wapi?
Wanaenda huko peponi.
Hiyo pepo inakaaje? 47:15 Qur'ani.
Inasema hivi
Nyinyi endeni peponi. 15.
47:15 Qur'ani, mfano wa pepo walioahidiwa watawa wacha Mungu itakuwa hivi: imo mito ya maji
Ndio. Mfano wa pepo kama 60 wa ndio itakuwa hivi. Huko kuna maji safi na mito ya malivo.
isiyofunda na mito ya maziwa isiyoharibika zake na mito ya ulevi.
Na mito. Kwa hivyo huko peponi wanaoenda kuna nini?
Kuna kulewa huko
Yaani kuna mito ya chang'aa. Na wanaenda wapi?
kantara chang'aa huko peponi
Na ulevi ni kazi ya nani?
ya shetani ya Ibilisi.
Kwa hivyo ile pepo ni ya nani? Wewe unataka kwenda huko mwalimu?
Siwezi enda.
Si utoke huko bwana, njoo twende paradiso.
Huyu tumsaidie alidanganywa, najua ni Muruya.
Akasema hivi, ati wewe Yesu, sijui wewe Yesu, sijui akatamkiwa. Hapana, wewe ulikosea kuelewa. Aliyetamkiwa matamko fulani ni nani? Ukurasa 1422 Mayunga iko hapo.
Hey!
Unajua Uislamu saa zingine ni kuwahurumia. Mwalimu amesema wanafiki kabla hajafika hapo.
Naam. Wanafiki.
Akasema wanafiki.
Akasema sisi ni wanafiki.
Akasema sisi ni wanafiki, si ndio? Swali tunauliza Qur'ani, wanafiki ni akina nani? 63:1 Qur'ani.
Wanapokujia wanafiki
Wanapokujia wanafiki, subiri kidogo.
husema,
Wakina nani wanasema hapa Muhammad ni mtume? Kama unasema Muhammad ni mtume, inua mkono juu. Wamepungua, wamebaki mwalimu. Haya, soma.
wanapokujia wanafiki
Hata akiwa mmoja atatibiwa. Wanapokuja wanafiki wanasema nini?
husema tunashuhudia kuwa yakini wewe ni mtume.
Tunashuhudia kuwa kwa hiyo wanafiki ndio wanasema Muhammad ni nani?
Ni mtume. Mnafiki mmoja hapo hapo
Kwa kwanza huyu hapa amevaa shati.
amesema hivyo.
Matamko fulani mwalimu.
Matamko aliyotamkiwa matamko fulani ni nani? Ukurasa 1422.
Inasema 422 inasema hivi: shetani akamnogoneza matamko fulani,
Ndio. Ndio. Shetani. Muhammad alikuja akanong'onezea matamko na shetani. So endelea.
akayasema akifikiri ni sehemu ya wahai, nayo ni hao ni waungu watukufu, na kwamba maombezi yao bila shaka yanatajiwa.
Muhammad akayasema, teremka. Maliza. Ndio. Maliza.
Mtume akaendelea kusoma aya mpaka alipofika ya tusajida, akasujudu,
Mtume. Sajida, ndio. Mtume baada ya kutamkiwa matamko na shetani akasujudu. Alafu na Waislamu wote kina Ibrahimu
na Waislamu nao wakasujudu pamoja naye ya shetani.
kwa matamko ya nani? Kwa hivyo nyinyi mnaongozwa na shetani, alafu wewe kila saa wa Kristo. Achana na Kristo. Nyinyi kule mnaongozwa na shetani. Kama hutaki kuongozwa na shetani, sema Bwana Yesu nakuja kwako, nisafishe, niongoze. Upige magoti kwa Yesu, sio kurusharusha tu vidole. Akusafishe vizuri na tukuite jina la John, na hatuwezi kupatia kazi kubwa kanisani. Kwanza wewe tutakupatia kufagia fagia kanisani. Hiyo ndio itakuwa kazi yako mzuri sana pale. Bwana Yesu awabariki sana.
Amen. Ubarikiwe pia na wewe. Nafikiria kwamba bado maneno yanaendelea, ngoma inaendelea bado. Tumeweza kumaliza mada, wakati wa mada umekwisha. 1 2. Mada imekwisha. 1 2 1 1 2. Haya, wacha hawa wenye wanatengeneza kwanza wamalize, alafu ndio tuweze kuendelea. Dakika kidogo tu najua watakuwa wamemaliza. 1 2 1 2. Sawa.